Yeah, e bwana, tuko pamoja kwa hii 94, lakini sasa ndo tunamaliza rasmi. Sasa tunataka kuanza ile nyingine hii. Sasa hii ndo ukingo hapa, tunamalizia nguo hii bwana. Tunamuona hapo Fatuma akiwa anaongea na Halima pale, wanataniana, wanacheka, wanakumbatiana, maisha yanaendelea. Unaona wako wenyewe wanafurahia mambo yao, unaona mara wanataniana pale na Aladini. Okay, tunakuja kwa huyu bwana Yiti anaongea na Seiti kuhusu kupeleka ujumbe kwa nani? Kwa Sofia. Unaona? Sasa wakati anampa ujumbe ule ampelekee bwana mzee Gazi, anamkamata Seiti anasema oya, simama hapo. Kuna jambo nataka tuzungumze bwana shujaa. Anamkamata, anamsachi, anakuta kuna nini? Kuna ujumbe ambao unaenda kwa mfalme Izink. Unaona bwana, sasa akamwambia hey, we vipi tena una tatizo gani? Bwana ndo kaja huku sasa ujumbe akampelekea nani? Osman, na akampa taarifa kwamba bwana kumbe sasa msaliti tunaye umu umu, na msaliti ni Yiti ambao tunaye siku zote, ambao ndo mjomba wake Konka Bey. Watu wakashangaa kweli kumbe inawezekana. Sema na ujumbe nimemkamata nampelekea mfalme ujumbe. Sasa Sofia yuko anaugulia maumivu kule. Mara anaumia akaingia nani? Akaingia Yiti sasa. Anakuja kwa kunyemelea anachungulia. Kuchungulia mara Sofia akamteka na kisu, unajua wewe mwepesi bwana. Akasema he, niambie, na wewe umekuja kuniuza maana umemuuza Claudius na umetuuza sisi tena umerudi. Akasema hapana, mimi niko na wewe. Na huku bwana Osman anasherehekea vita, lakini na habari njema, nataka tukampindue Osman. Aya, huku tunarudi kwa Osman na Bara wanaamua kupanga mikakati wenyewe. Wakati huko anamuuguza pale, anamtibia tibia majeraha yake aliyokatwa na lile panga na yule mwanamke. Huku Yidi kapanga vizuri sasa na nani na bwana Yidi jinsi ya kuweza kumshambulia Osman. Anashangilia ushindi yule bwana. Okay, tunarudi sasa pale kwa mzee Gazi, anawaita watoto, anaanza kuwapa hadithi za hapa na pale kuhusu maisha jinsi yanavyoenda enzi zao za mababu kule, anawasimulia simulia. Sasa Osman na Bara wamepanga mbinu yao, wanaamua kuingia porini, wanajifanya kwamba ni wawindaji na wanaenda kuwapokea wageni. Sasa Yiti kachukua engo hiyo hiyo na yeye akaenda na Seiti na huku kashaongea na nani na Sofia ili waweze kuvamia msafara wa Osman. Haya, tunamuona mzee nani, mzee Gonja Bey anakuja sasa pale, wanaanza kuzungumza, hey, vipi mdogo wangu? Wanaanza kuwinda pale, kulenga shabaha. Ehe, Yiti sasa baada ya kulenga shabaha asimgeuke mzee Gonga. Mzee Gonja Bey bwana akamgeuka, anataka kumpiga mshale, unaambiwa. Wewe unasema unafanyaje mdogo wangu? Kitu gani hiki unafanya? Akasema mimi niko serious na wewe nakuondoa hapa. Nimechoka kuishi maisha ya kutumwa mimi. Nataka na mimi sasa niwe kiongozi na niwapindue, naanza na wewe. Kabla hajafanya hivyo bwana mzee Gaza akaupiga ule mshale, ukakaa pembeni. Tayari akamweka chini ya ulinzi Yiti. Kwa hiyo sasa msaliti na yeye mwingine tena katiwa mbaroni. Na Seiti na Nyamba alikuwa ni kuwadi mkuu wa bwana Yidi, na akamgeuka Yidi. Unaona Konja Bey anataka kumpiga panga, mzee Gazi anamkataza, anasema subiri, hii kesi ataimaliza Osman, tumpeleke kambini. Unaona bwana, huku Osman akawa anaendelea na vita, huku anapambana sana na nani, na Sofia, kwa sababu Sofia alishamweka kwenye mtego, lakini huu ni mtego ambao aliutengeza Osman makusudi na Bara pia na jeshi lake. Kwa hiyo mtego anaujua. Sofia ameshawekwa katikati, lakini sasa Sofia alivyokuwa na roho ngumu, naye anapigana vile vile. Kumbuka na majeraha washamuumiza mara ya kwanza, lakini karudi tena kwenye uwanja. Anakutana sasa na nani? Na Bara, wanaanza kuchapana pale, pigana sana, pigana sana. Bara anakuambia safari hii na kumaliza, huu ndo mwisho wako, utoki hapa. Unaona bwana, kapewa sana Sofia, unaambiwa kalala chini mpaka anaziraishwa pale. Osman anaona anakuja kumshambulia Bara, kumpiga na kisu, anamuokoa Bara. Unaona bwana, sasa Sofia wakamweka chini ya ulinzi na yeye anapelekwa kambini. Unaona bwana, ndo kinachoendelea. E bwana, huku tunamuona sasa Gonja Atuni akiwa na mume wake Aladini wako makaburini pale, wanaomba pale, unajua walifiwa na mtoto, kwa hiyo kwa makaburini pale anamkumbuka mwanae, analia, unaona kamkumbuka mwanae pale, wako pale makaburini, kwa hiyo na wanabembelezana. Sasa huku mfalme bwana Izink akapokea ujumbe kwamba bwana Sofia naye kakamatwa, Claudius kauawa na Sofia tayari kawekwa chini ya ulinzi. Akasema bwana, kuanzia sasa hivi andaeni majeshi sasa hivi. Okay, tunamuona Halime pale anashangaa, Sofia tena kakamatwa tena. Tayari Sofia ashamweka katikati pale. Unaona bwana? Hapo anasubiri hukumu ahukumiwe. Sasa mara Gazi anatokea sasa na nani?
Na bwana Yiti. Madi Sofia anashangaa, na wewe Yiti tena umekamatwa? Akasema sawa sawa. Unaona bwana, akamwambia sasa kuanzia sasa hivi wewe ni lazima uhukumiwe kifo. Hapa uweze kusamehewa kwa usaliti uliofanya. Akamkata shingo. Unaona, ndo kawa mwisho wa msaliti Yiti. Na akasema msaliti yoyote lazima adhibiwe, na wewe Sofia ndo nafuata. Kwa hiyo Sofia na yeye inabidi ahukumiwe pale pale. Sofia akatoa shahada, akashahadia kwamba anamwamini, hakuna mtu yeyote anayemwamini zaidi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kusikia vile Osmani alisitisha adhabu yake ya kifo. Unaona bwana, akaamua kumsamehe Sofia na kuamuru apelekwe gerezani akafungwe huko. Lakini hicho kitendo kwa kweli Bara na Alime na watu wote waliokuwepo pale walikasirika sana kwa maamuzi ya Osmani kumsamehe Sofia. Lakini Osmani akawa anasema bwana, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu yoyote ambaye anamrudia ni lazima asamehewe. Hilo sio kosa letu, dini ndivyo ilivyosema na ndivyo inavyotuamuru. Kwa hiyo akaitisha pale mkutano, wakaanza kugawa vyeo kama kawaida. Aladini na yeye akapewa jimbo la kwake, unaambiwa hapo Konja Bey na yeye akapewa jimbo la kwake na yule bwana Hasani Bey na akapewa Mdunu. Kwa hiyo wakawa wamegawana vyeo, unaona, na huku Bi Sofia akawa amesilimu, amekuwa Muislamu na naamini dini ya Kiislamu. Sasa bana, picha yetu inafikia mwisho. Unaona wanaaga, wanaamua kuondoka kwenda kuishi sehemu nyingine, na huku maeneo mbalimbali washawagawia vyeo watu wengine ambao walipambana kwenye hiyo vita ya Osmani. E bwana, tunafika mwisho kabisa wa hii Osmani, inakuja nyingine ambayo inaitwa Orani. Hiyo ndio ina visa vingine na mambo mengi mengine. Hata na washiriki wenyewe kuna wengine wamepungua, lakini kuna wengine ambao wamebaki. Umo namuona kama Orafila bado yupo, namuona Gonja na yeye bado yupo, namuona Aladini yupo, wakina Borani yupo, Jokta yupo, lakini Osmani haonekani mara kwa mara. Orani na anaonekana lakini kashakuwa ile, yani kama wamebadilishwa fulani hivi. Okay, mwisho wa siku tutakuwa pamoja kwenye update nyingine za hii mpya ambayo inakuja. Nawapenda sana. Ciao.